Wapendwa baba zangu, wapendwa mama zangu, wapendwa kaka zangu, wapendwa dada zangu, kalumuna na kanyanya zomkama murungi obude bona.
Obude bwonna. Omukama mulungi era z'embeera ze weewaawo.
Wazo letu la leo fupi, changamoto ya kupata na kutopata. Changamoto ya kutopata na kupata. Na umwambie jirani yako kuna changamoto ya kutopata
Kuna changamoto ya kutopata
na kuna changamoto ya kupata.
na kuna changamoto ya kupata.
Oscar Wilde alisema kuna changamoto mbili za maisha. Changamoto ya kwanza ni kutopata tunachokihitaji, na changamoto ya pili ni kupata. Katika tafakari na masomo ya leo, somo la kwanza limetoka katika kitabu cha pili cha Samueli, sura ya 11 mstari wa kwanza hadi wa 10 na wa 13 hadi wa 17. Ni kisa cha Mfalme Daudi. Tunaona changamoto ya kutopata. Katika maisha kutopata kunaweza kukaleta maumivu, lakini wakati mwingine kupata kunaweza kuleta maangamizi. Jambo la kwanza, changamoto ya kutopata. Mfalme Daudi, watu wengine walikuwa vitani, askari walikuwa vitani, na wafalme wa enzi hizo wenyewe walikuwa wanaenda vitani, wanaongoza kwa kuwa mstari wa mbele. Yeye akuwa vitani, alikuwa Yerusalemu anapumzika kivivu kivivu. Kwa hiyo katika kutembea tembea, akiwa kwenye gorofa akamuona mwanamama mmoja ni kama anahoga Bathsheba. Sasa akataka kupata, lakini alichokitaka kupata hakikuwa kizuri kimaadili. Kwa hiyo akamtamani, na baada ya kumtamani akalala naye, akamtia mimba mke wa mtu. Mke wa mtu ni sumu na mume wa mtu ni sumu. Sasa kilichofuata ni uongo, ni hofu, uongo na mauaji. Akawa na hofu kwa sababu Bathsheba amepata mimba. Akajaribu kuificha dhambi kwa uongo, lakini kilichofuata akamuua mume wake. Kwa hiyo mambo matatu. Na katika maisha tuna mfano wa mtu mwingine ambaye alitamani kupata kitu, lakini akatamani kimaadili, naye alikuwa Rais Abraham Lincoln wa Marekani. Alifanya biashara akashindwa, akashiriki chaguzi nyingi akashindwa mara nyingi sana, lakini baadaye akachaguliwa kuwa rais wa Marekani. Hapa tunaona alikuwa na subira na hekima. Kwa hiyo changamoto ya kutopata unaipokeaje? Unaipokea kwa subira, maana kuna wakati wa Mungu na wakati wa binadamu. Ipo siku yako, si uko kwenye foreign, ipo siku utapata kitu ambacho ni cha sahihi na ni cha kimaadili kama Abraham Lincoln. Lakini kuna changamoto ya kupata. Kuna changamoto ya kupata. Alichokipata Mfalme Daudi kimletea hofu, kikamfanya afiche fiche, na kadri alipokuwa anaficha ficha ndipo dhambi inazidi kuongezeka. Ni kama unapotupa jiwe kwenye maji, unaona miduara inaongezeka, miduara mingi sana, na ndivyo miduara ya dhambi ilivyoongezeka. Sasa tufanye nini? Kutopata ni mtihani na kupata ni mtihani. Kupata kunahitaji unyenyekevu na uwajibikaji. Huyu Oscar Wilde aliyesema kuna changamoto za maisha mbili, alikuwa na tabiri juu ya maisha yake. Aliishia gerezani, aliishia kuaibika. Huyu Oscar Wilde ambaye alisema kuna changamoto mbili za kimsingi alisema kuna maafa ya aina mbili, kupata na kutopata, tragedies. Ni kama mbwa. Mbwa wakati mwingine unaona anafukuza gari ili kulipata, anafukuza gari, lakini gari likishasimama analipata. Anachokifanya ni nini? Hakuna cha zaidi, analizunguka na kulikojolea.
Yaani hakuna cha zaidi. Sasa tumwombe Mungu katika maisha, tunapopata kitu sahihi, tumwombe Mungu atusaidie tukifurahie. Ndilo jambo msingi. Kuna watu wanapata kitu lakini hawakifurahii. Tumwombe Mwenyezi Mungu atusaidie tupate kitu na tukifurahie. Hata wito wowote, wale ambao hawajaolewa wamwombe Mungu apate mke sahihi na wamfurahie. Wale ambao wameolewa waombe wapate mme sahihi na wamfurahie. Hizo ndizo changamoto za kutopata na kupata. Tumsifu Yesu Kristo.